Mbunge wa Mbeya Mjini Joseph Mbilinyi Sugu amesherehekea siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 46 akiwa gerezani akitumikia kifungo cha miezi 5 jela kwa kula chakula cha pamoja na watoto yatima wanaolelewa Kituo cha Nuru kilichopo Uyole jijini Mbeya. Aprili 30, uongozi wa hoteli ya Desideria inayomilikiwa na Sugu ulifanya sherehe ya kuzaliwa kwake kwenda kujumuika na watoto yatima wa Kituo cha Nuru na kula chakula cha pamoja, ikiwa ni agizo la Sugu kuendelea kuwa karibu na jamii ya watu wa Mbeya. Akizungumza na MCL Digital, mke wa Sugu, Happiness Msonga, amesema Sugu ameagiza katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa waende kwenye vituo vya watoto yatima wakale chakula cha pamoja, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza majukumu kwa wananchi wake hata kama yupo gerezani.
Nia na madhumuni zaidi ni kwa ajili ya kusherehekea pia sikukuu yake hii leo ya kuzaliwa. Kama ambavyo tunajua yuko gerezani, lakini bado anawakumbuka watu wake, wananchi wake kwa ujumla, na akaagiza kwa leo hii katika siku yake hii basi tule pamoja na watoto, tufurahi pamoja na watoto, ambapo kwake yeye kule ndani tayari ni furaha, na anajua hata kama hayupo nje, lakini tayari watu wengine anaweza akawafanya wafurahi. Kwa hiyo mbali na chakula hiki leo kwa watoto yatima, lakini pia alikuwa na program ya kusomesha watoto yatima. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu wa kusaidia yatima kama mbunge. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo huu huu wa kula na watoto kwa pamoja kila mwisho wa mwezi ifikapo, kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka katika vituo mbalimbali hapa Mbeya mjini jimboni kwake kwa ajili ya kula pamoja na watoto. Na hii ni sio ya mbunge kama mbunge, hii ni program ya hoteli Desideria.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Nuru Uyole, Jason Fiavango, amemshukuru Sugu na uongozi mzima wa hoteli yake kwa kuwapelekea chakula cha misaada mingine ya watoto wanaolelewa kituoni hapo.
Kwanza naanza tu kwa kuwashukuru sana ndugu zetu hawa Desideria, hoteli ya mbunge wetu. Najua kwamba mbunge wetu sasa yuko mahali sio salama sana, mahali pasipofaa, lakini ninachomshukuru Mungu kwamba bado ana ule moyo wa kwenda kutukumbuka. Na nashukuru kwamba kitendo hiki cha kwanza kutoa msaada au chakula kwa ajili ya wenye shida mbalimbali kama yatima kimeanzia kwetu. Mimi nasema ni neema ya kipekee, na kwa kweli Mungu ambariki, pamoja yuko pasipofaa, lakini hebu amtoe akae mahali pale pazuri. Unajua sadaka ina nguvu. Basi mimi naomba baraka zije kwake kwa sadaka hii aliyotoa. Neno la Mungu linasema mhurumie maskini, mkopesha Mungu na Mungu atamlipa kwa tendo lake jema. Basi kama Mungu alivyoahidi, naomba Mungu basi amlipe jambo hili alilolifanya, amlipe vyema. Naamini anastahili.
Kinachoendelea ofisini ni zile shughuli tu za kawaida ambazo hata yeye akiwa Dodoma au nje ya jimbo huwa tunakuwa tunaendelea nazo kama ofisi, ndizo ambazo tunaendelea nazo. Kuna mambo ambayo huwa yanamhitaji tumshirikishe kwa ajili ya mawazo yake au maelekezo, huwa tunafanya hivyo tunapopata nafasi ya kukutana naye gerezani. Kwa hiyo tunaona naye anatoa maelekezo na tunaendelea na shughuli.
Sugu alishtakiwa na kufungwa baada ya kukutwa na hatia ya kutoa lugha ya fedhea dhidi ya Rais John Magufuli Februari 26 mwaka huu, pamoja na katibu wa Chadema kanda ya Nyanda za Juu Kusini Emmanuel Masonga, ambao wote wanatumikia kifungo cha miezi 5 jela katika gereza kuu la Ruanda jijini Mbeya.